KASACO TV, we make it happen.
Mambo vipi, kama kawa, naitwa official Roykan_255. Mimi sasa hivi naitwa Father Christmas. Unajua sasa hivi tupo kwenye msimu fulani hivi wa Krismasi na mwaka mpya. Zimebaki siku kadhaa tu mpaka kumaliza mwaka. Nimepata nafasi ya kukutana na washikaji ambao nilikuwa nikitamani sana kukutana nao kwa muda mrefu, lakini nashukuru Mungu leo tumekutana na imekuwa kama bahati, kama nafasi fulani hivi ya pekee ambayo inabidi niitumie vizuri sana. Tulikutana back in the days, lakini hebu ngoja nikupe hizi story. Inakuwaje?
Fresh bro.
Kama kawa?
Kama kawa kabisa.
Inakuwaje bro?
Fresh.
Kama kawa?
Kama kawa.
Mzee wangu hapa.
Unyama sana.
Wewe ndio unapendezaga kuliko wenzio.
Barida sana kawaida bro.
Au sio? Natamani kuongea na nyinyi kitu kimoja. Najua watu wamekuwa wakistaajabu sana kutokana na densi ambazo mnazifanya. Kwanza nataka kujua kutoka kwenu zile densi ya uani kwamba hamna uwezo wa kucheza hizi densi nyingine za kawaida ama vipi?
Tunaweza tena sana na sasa hivi.
Au sio? Hem, jitambulishe kwanza kwa watu ambao hawakufahamu.
Ya, kwa majina mimi sasa hivi naitwa Pipo Jaiva.
Kwa nini sio Catch Malaria kama zamani?
Nimeshageuza bro.
Kama umekuwa Jaiva.
Nimeshakuwa Jaiva.
Au ni kwamba unamkubali sana au?
Sana tu. Mimi ni mshabiki wake kabisa.
Bro, inakuwaje?
Fresh brother.
Hem, jitambulishe kwa sio kufahamu.
Kwa majina naitwa Lil Joanna.
Yeah.
Ndio jina langu hilo.
Wewe ndio una jina la mkwala sasa.
Ndio jina langu la mkwala hilo brother.
Bro, inakuwaje? Hem, jitambulishe basi kwa sio kufahamu.
Unyama sana. Basi kwa sasa nifahamu waniite Sapo Wanaman, Sapo Wanaman.
Anaitwa Sapo, alafu Sapo Wanaman. Mbona Sapo Wanaman?
Sapo Wanaman.
Kwa nini Sapo Wanaman?
Hivyo hivyo sana napenda gisi Chino anavyoongea. Chino Wanaman.
Yeah.
Kwani na mimi naitwa Sapo, kwani na mimi nisijiite Sapo Wanaman?
Natamani kujua kitu kimoja kwanza. Huu umoja wenu umetengenezwa na nini? Ni nani aliwacheki wenzio akamwambia oya, tukitengeneza kitu tutakuwa tunafanya kitu fulani ambacho ni kinoma sana?
Kiukweli tuwezi tukadanganya kabisa.
Yeah.
Sisi tulikutana Dipacha hapo. Yeah. Ilikuwa siku moja usiku. Kulikuwa kunapiga mziki ndani hapo hivi. Mimi nikajionesha. Huyu akajionesha, mimi nao ni ndugu. Ni mkubwa na mdogo hapa hivi. Tukaona jamaa yetu, mbona jamaa anatufanana kwenye dance yetu? Kwa nini tusitengeneze gundi? Kwa tutengeneza gundi. Tukasema kwa gundi tuite jina gani? Tunataka tuite Bunagana Vibe. Kitu kama hivyo kabisa.
Au sio? Kwa hiyo hakukuwa na labda kwamba ile mushkil kwamba mnajiona kwamba labda hizi dance kidogo kama tunaweza tusieleweke kwa watu.
Ilikuwa kabisa, lakini support tulipata ni tupasha hata nguvu tuendeleshe dance. Watu fulani fulani, watu maarufu hapa kambini walitusupport kama Edwin hapo. Mara ya kwanza tuna perform huko juu huko, alituonesha support fulani hivi. Tukapasha nguvu ya kuendelea. Na madesa wenzetu hivyo hivyo tu.
Safi. Hem, ngoja mniweke kati, mniweke kati kwanza, mniweke kati. Bro hapa nimeambiwa kwamba wewe ni ambaye umekuja kujiunga baadaye. Uliona nini kwao mpaka ukaona kwamba ukijiunga nao mnaweza mkatoa kitu?
Yaani niliona au kwa wenyewe walikuwa wanacheza dance na kufanana na dance yangu mimi mwenyewe nacheza. Yaani nikaona bora tujiunge, tukue timu moja, tuendelee mbele.
Kwamba ulikuwa una dance tangu huko nyumbani Kongo au ulianza baada ya kuwaona?
Hapa nilianza kudance tangu Kongo. Ndio nikawaona, nikapendezwa kuona dance yao wanacheza.
Hizi dance zenu kwanza huwa zinatokana na nini?
Dance yetu. Hiyo swali hiyo ni swali ngumu kwangu.
Yaani ni kwamba mna dance kutokana na mziki au kuna ni nini haswa ambacho kinakuwa kipo nyuma ya pazia kiasi kwamba mna dance, yani mna sijui mnapiga karate sijui vitu gani?
Naweza nikajibu hapo. Hii dance yetu cha kwanza ni mafunzo.
Okay.
Hatuanza sisi. Kuna watu maarufu hapa duniani. Kama Chris Brown anapiga dance. Sio yeye tu, watu wengi tu. Wakina Jino wanapiga dance. Na sisi tuliiga kupitia hao.
Wakubwa hao.
Wakubwa hao. Na kuna mastyle fulani tunapiga hapo hivyo, tunamiga Chris Brown na wengine wengine tu watu tu wa Ulaya huko. Hatukuanza sisi kabisa.
Kwa ambaye atakuwa labda hajui hizi dance zinaitwaje, tunaweza tukamwambia dance yetu inaitwaje?
Kitu kizuri kabisa. Hii dance yetu kwa jina inaita break dance.
Break dance. Okay.
Lakini kuna kitu kinanisangazisha hapa, wanaita sarakasi.
Okay.
Ai, kitu kwa nani? Maana inanikera kabisa. Inakuwa nikisikia hivi inakuwa inanisirikisha kabisa, lakini sio jina yake, inaita break dance.
Break dance. Ni kumbe sio sarakasi kabisa.
Sio sarakasi. Hii ni break dance ama b-boy.
B-boy. Okay. Sawa. Kaka hapa. Unahisi kutokana na hizi dance ambazo mnafanya watu wanawaelewa kama wanavyoelewa madansa wengine kama akina Alaska na vitu kama hizo?
Yeah, watu wanatuelewa kweli. Ndio, maana tushawahi kufanya kazi sehemu nyingi sana. Na watu wanatuelewa tu hivyo hivyo kabisa, kama vile wakina Alaska, kina Grass Dancer, kina Baba Kaila wanatuelewa hivyo hivyo kweli.
Mlikuwa mna dance kama familia nyinyi, kama nyinyi ambao mlitangulia kwenye kundi. Ilikuwa inatokana na nini? Labda wewe kwa upande wako ni nani ambaye alisababisha wewe ukaanza kudance hizi dance?
Hizi dance ambaye alinisababisha kabisa nianze kudance kwenye hizi dance hapa ni rafiki yangu fulani hivi alikuwa anaitwa Versace B-Boy. Napenda kujiita.
Kwa hivyo ilikuwa ni vitu vyake hivi.
Yeah, anaweza sana ya mambo.
Okay?
Yeah, Kongo huko.
Safi. Natamani nijue kitu kimoja sasa kutoka kwako. Kulikuwa na ugumu gani sasa yani mpaka ukaona hii hapa kidogo kama inaweza nisiweze? Ugumu ulikuwa ni nini?
Yeah, ugumu ulikuwepo kweli. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa muoga kwanza. Lakini yule jamaa wangu akaanza kunipa moyo, hapana, hizi dance huwa sio ngumu ukijituma. Kwa hiyo nikaanza kujituma kujituma tu, mwisho wa siku nikaja kuziweza, sorry.
Okay.
Ndio.
Lakini kwa kutokana na nyinyi mnapocheza ni si kama kung fu kabisa tuweza kumpiga mtu ni.
Sio kung fu bro. Na utaka tufuatilie sisi. Unaweza hata ukaandika kwenye mtandaoni B-boy dance. Unaweza ukaona dance sasa sisi tunacheza na wale kama inafanana bro. Sio kung fu. Kuna tofauti sana ya kung fu na sisi kabisa. Ipo tena sana tu.
Lakini kakaangu mtu si akijichanganya tunaweza tukampigia tu zile dance tukamkanyaga vizuri fresh tu baridi.
Hamna.
Kwa nini?
Haiwezekani.
Ni kwamba nyinyi ni waoga au hamjaamua kuitumia hiyo dance kama nafasi ya kuwapiga watu?
Yaani hiyo dance tunatumia, maana hiyo dance kwanza blaza hauwezi kuilinganisha na kung fu. Hiyo sisi tunacheza kama dance. Hiyo ni break dance, sio hiyo watu wanaita sarakasi kama hivyo.
Kwenye kumalizia malizia natamani nisikie maoni ya mtu mmoja mmoja. Changamoto mlizozipata kuanzia mlipopata idea mpaka hapa mlipofikia, changamoto ni zipi?
Changamoto nyingi sana. Mimi nimeshawahi kuteuka kwenye dance tu na nikapona na sikukata tamaa. Hadi gisi nipo hapa hivi. Hata hapa nimeshapata changamoto nyingi tu. Hata kwa kushuti vitu vingine. Lakini sijakata tamaa. Ndio dance nilipatia jina mimi na pesa ni dance yangu. Mtu fulani akinihitaji kwenye mimbo yake anatuambia mimi nataka mnipigie dance fulani. Mimi
Sawa. Kaka, na naomba nizijue changamoto ambazo umezipitia tangu pale ulipopata idea ya kuanza hizi dance mpaka hapa tulipofikia.
Yaani kwa kufikia hapa kunipo, yani kuvunjika nimeshavunjika, kuteuka nimeshateuka. Yaani siwezi kata tamaa. Ndio ni kitu kwa kenye kiko ndani mwangu mimi. Yaani kitu kwa sijui nisemaje yani. Yaani kitu kinapenda mimi.
Okay.
Na siwezi kata tamaa, sio kwani nateuka ndio niache kucheza dance, hamna. Yaani mimi nitacheza hadi uzeeni, hadi kuzeeka kwangu, yani kucheza tu break dance. Siwezi kubadilisha ingine dance yani.
Okay. Safi. Kaka hapa wenzio wamevunjika, wameteuka. Changamoto ambazo umezipitia wewe kama wewe kwa upande wako mpaka hapa ulipofikia.
Ndio, changamoto ni nyingi sana. Maana kwanza sehemu ambapo nilikuwa napigia zoezi ya dance wakati naanza mimi ilikuwa ni sehemu ya mbali kidogo. Yeah, na isitoshi kila siku. Yule master ambaye alikuwa atufunza hizi dance hapa akatuambia kila mtu anamuibia mkaa kwao, analeta.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunaiba mkaa tunaleta, anatufunza vitu kwa sababu tulikuwa tuna imani tu siku moja na sisi tutakuja kutusua kama yeye. Kwa hiyo ndio hivyo kabisa, changamoto na changamoto tu ni nyingi, zingine nimeshasahau sahau yani. Yeah, yani lazima tena nikumbuke sana.
Natamani mnipige tukio moja ambalo iliwahi kuwatokea nyote, yani mpaka kidesign mkaona hii ya leo kali. Yani sasa ambalo iliwashangaza, iliwastaajabisha, iliwafurahisha. Tukio lolote tu, tuanze na wewe.
Tukio gani kabisa?
Ambalo mmekutana nalo yani kwenye harakati zenu za kudensi, mwisho wa siku kama kidesign unaona, oya, hii mbona kama yenyewe sasa, yani kwamba ilikuwa ni changamoto, inaweza kuwa ilikuwa ni changamoto, inaweza kuwa ilikuwa ni kitu fulani hivi cha kufurahisha, kitu chochote tu whatever.
Kitu cha kufurahisha sana. Kuna siku moja meki ilifurahisha na kinisangazisha kabisa kwenye changamoto ya dance. Kuna siku moja sisi tulifika hapa hivi center, tukakuta wenzetu Alaska, Gladensa na Bakaila. Wao wana invite hapa hivi. Sio kwa watu hawakuwa watu invite. Tukafika hapa hivi. Tukalomba nafasi wakatupashia. Tukaingia ndani tukaonesha, bakaonesha uwezo wao, tukaonesha uwezo wetu. Kitu nifurahisha sana.
Wewe wenye walipiwa pesa hawakufanya vizuri kuliko sisi. Sisi tulifanya vizuri, tulifurahisha kila watu na watu wakapenda kabisa. Kitu kizuri tena kinifurahisha sana na sana. Kuna mtu fulani alitoka tuzawadia nguo. Mimi nawasaidia nguo fulani na watawatengenezea lakini bado haijatimia.
Okay.
Kinifurahisha sana kabisa.
Yaani hiyo ni zawadi ambayo mliipata ya pekee sasa. Okay. Kaka hapa kitu ambacho kimekufurahisha, chochote ambacho labda kimekuhuzunisha na vitu kama hizo.
Kinachonihuzunisha mimi. Yaani madensa wenzetu wakina Kaila, wakina Alaska, wakina Grada, wadensa wengi wanakuwaga na tuzarau sana yani. Yaani naona sisi tunacheza dance iko tofauti na hao, wanasema sasa nyinyi hamfahamu kucheza. Yaani sisi tunacheza piano, wao wanacheza break dance. Yaani wanakuwa na tuzarau sana. Mimi kukata tamaa hatuwezi kukata tamaa.
Okay.
Sisi tutabakia tu hivyo hivyo, tunapiga break dance mwanzo hadi mwisho.
Sikupingi. Kaka hapa chochote ambacho kimekukufurahisha labda kimekuhuzunisha labda?
Cha kwanza ambacho kimenihuzunisha kwanza ndo nitaanza nacho. Wakati tulifika hapa kambini tulikuwa tuna support yoyote. Kwa akina Baba Kaila tukakutana nao huko Mchirikoni huko. Wakatuambia kuna shindano fulani hivi linaandaliwa center pale, sijui litafanyika diwani hapa. Nendeni na nyinyi mkajiunge kama mnaweza. So tukaenda kujiunga, tukapambana, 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 mwisho wa siku tukafika finali. Lakini tulivyofika finali matokeo hayakutoka kama vile tulivyotarajia. Hicho ni kitu ambacho kilinihuzunisha sana.
Okay.
Ndio.
Kilichokufurahisha sasa, unaona matukio mawili naona.
Kitu cha kwanza kunifurahisha kwanza. Kwanza kitu ambacho kilichonifurahisha tuseme kuna A na B. Tunaitwa huko.
Tumalizie malizie hizi story. Tumalizie malizie hizi story.
Kama vile leo huyu blaza hapa ambaye anachora Jean Mgisa alituzawadia mavazi. Ndio.
Alipozawadia.
Ndio.
Kina kingine?
Hicho kitu nilikifurahia sana. Na gisi madensa wenzetu walichotupokea hapa kambini. Ni kitu ambacho kilinifurahisha kama vile Beka Nice, Baba Kaila, Alaska, Grass Dancer na madensa wengine wote kabisa wengi, wakina Isma, wakina Cheke Piano, wakina Dogo Dancer walivyotupokea hapa. Hatukutarajia kama wanaweza kutupokea hivyo kwa sababu tulikuwa tunacheza dance ambayo haendani na wao.
Madensa wakubwa hapa kambini.
Ndio, lakini wakatupokea
Na madensa wakubwa hapa kambini. Lakini mbona sisi tunakuja tu wanatupokea watu jui. Tukashangaa. Tukashangaa kabisa. Tulikuwa tulifika hapo kwa mtashindana na Bakaila, mbona muwezi? Mnashindana na dance ama Alaska, tunasema tutapima kwanza. Wakati tunaonyesha kazi yetu wazee wenyewe wakatusupport kwanza. Lakini tunaishi kwa unafiki. Lakini watusupport.
Sasa kwenye kumalizia malizia, kuna watu wanaotazama this time round. Hebu angalieni na nyinyi na muambie chochote. Tuanze na wewe kaka.
Kitu nimedani niwaambie mashabiki, mimi naambia kitu kimoja. Mimi nawapenda mashabiki zangu na watupende kabisa. Na tunahitaji support yao.
Okay.
Na hapa tuna Nyaro competition ya madensa itakuwa ile 31. Nahitaji kila mtu ni mshabiki wa Bunagana Dancer, wa Bunagana Vibe, tunamhitaji hapo. Village gani tena hapo? Shidi Asha hapo.
Okay.
Tunawahitaji kabisa, tunahitaji support yao. Itakuwa kitu kizuri kabisa.
Sawa. Kwenye kumalizia malizia una chochote labda?
Ya, na chochote kabisa. Cha kwanza nahitaji support kwa sababu mimi bado natengeneza jina. Natafuta management kabisa, mtu yoyote ambaye anaweza akatokea kanisupport namuhitaji sana.
Wasanii walioenda madensa wote tunawahitaji.
Waje.
Wakina Pastor tunawahitaji wote wakuwa wa support zetu.
Hivyo.
Tena sana bro. Sio hata wakina Gerard tunawahitaji, tumeshawasikia sana. Wakina Jina Juma Mboto tunawahitaji.
Wa support.
Wa support, tunahitaji support yao.
Kaka, kwa kumalizia malizia chochote.
Mimi napenda watu wakuje kutusupport yani kwenye show yetu kale. Yani maana tunahitaji watu wengi wakuje, wakina Nyago, wakina Folo, yani tunahitaji wote hapo yani.
Okay.
Wakina Pasli, wakina Mr. P, wakina Vanny Boy, wote tunawahitaji.
Tunahitaji support.
Nataka kuzungumzia kuhusu ili shindano ambalo litakalofanyika kwenye CD Ashi. Kabisa, ile shindano la mauaji.
Hivyo.
Kwa wale mashabiki wetu kabisa wanaotukubali watarajia kitu kizuri kutoka kwa Bunagana Vibe.
Inabidi tuwatendee haki sasa.
Yeah.
Sawa, sasa kwenye kumalizia meza nataka tupige dance moja ile kali. Yaani tofauti na hivyo vya kwenu vya kuruka sarakasi mimi siviwezi kaka. Dance yoyote kali tu.
Dance kali.
Tunapiga dance gani hapa?
Inawezekana tu bro. Hata piano mimi napiga bro.
Dance gani? Haya twende kazi, tunafanyaje?
Hata piano.
Yaani hiyo ndio inaitwaje?
Hii ni piano bro.
Inabidi tufanye wote kwa pamoja sasa.
Tunaenda kama hivi bro.
Kwa pamoja kama hivi.
Tunaenda kama hivi kisha tuna
Halo.
Tukienda kwa pamoja kama hivi yani. Twende basi kwa pamoja. Kwa pamoja basi.
Halo.
Na tumejifunza kutoka kwa wenzetu hapo.
Wewe, maji yamelowana, naitwa Official Roycan underscore 255. Hapa ni washikaji zangu ambao tumepiga nao story, wanaitwa BUNAGANA VIBE, ambao kidesign wana dance zao ambazo ukiwa hujui kung fu itakuwa ni ngumu sana kuwaelewa kwa sababu wana vitu vyao kidesign kama wanajikunja kunja namna hii, mimi siwezi. Behind the camera anaitwa The Don Mtumbadi. Nishakwambia, naitwa Official Roycan underscore 255. Naenda kama Father Christmas fulani hivi. Nakutakia wewe na familia yako heri ya Christmas na mwaka mpya. Wewe, maji yamelowana, ngoja ngoja nipige ile kama ile ya kwao moja. Au sio? Asante.
KASACO TV, we make it happen.